Kitu kikubwa lakini ni vitu vya kawaida kwenye football. Hauwezi kukaa kwenye njia ya ushindi wala ya performance nzuri kila siku. Kuna wakati natokana na mazingira mengi, lakini mimi naamini kama wachezaji wangu wako vizuri, timu iko imara, tunajua kitu gani chenye tunapaswa kurekebisha, na kesho najua kama sisi tutatia performance nzuri na tutabaki kwenye mwelekeo wetu wa kutafuta pointi tatu kwenye ligi. Nikizani kitu kikubwa ni hali yenye wachezaji wanayo, hali ya ligi gisi iko, historia ni kweli haiko kwenye ngambo yetu, lakini nikizani huu mwaka tumeonesha kama sehemu mingi kama kuvunja historia ishakuwa kwenye mikakati yetu, na naamini kama kesho tutakuwa na mechi nzuri na tutahakikisha tunapata pointi tatu za kesho.
Maandalizi yako vizuri, yamekamilika. Tuko tunajua tarehe 4 tutacheza na Yanga. Tunawaheshimu Yanga. Tunaheshimu Yanga kama timu inaongoza ligi. Timu ya siku nyingi kama bodi, lakini tunawaheshimu kwa hilo. Lakini na fair play pia unatakiwa mheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani wetu kama fair play inavyotaka. Lakini yote kwa yote nikwambia kwa maandalizi yako tayari, tuko vizuri na tuko tayari kabisa kushindana na Yanga African kesho.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, tumemaliza mazoezi jana ya mwisho, tumeamka salama na mpaka sasa tuko tayari kwa mpambano wa kesho. Mashabiki waje kwa wingi.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!